Tumechukua ubingwa na mai wetu kala 7. Kwa nini tusimheshimu Gamondi? Yaani Yanga bingwa alafu mai wetu kachukua 7 jumla. Kwa nini tusimpongeze Master Gamondi? Gamondi Day, ukiweza kupiga dongo la kibingwa, na hilo ni dongo la kichampioni hilo. Yaani liwake na mafuta namna hii, liwake wake hivi, piga mwananchi. Jambo la pili la kufanya, itakapofika dakika ya 30 ya mchezo wa Dodoma Jiji dhidi ya Yanga, wana Yanga wote wanatakiwa tusimame Jamhuri Stadium wote kwa dakika moja, tutampigia makofi ya heshima Master Gamondi na benchi lake la ufundi kwa kazi nzuri waliyotufanyia msimu huu. Dakika ya 30 tukiadhimisha ubingwa wetu wa 30. Kuna mtu mmoja hivi karibuni hapa aliibuka ibuka akaanza zile hekaya za Abunuwasi. Hajafika ubingwa huo bado. Nikagundua kumbe kinachouma watu sio tu namba, ni hizi nyota. Hizi ndugu zangu ndo zinauma watu hizi. Hizi ndo zikawatoa watu mashimoni kuja kujaji. Mabingwa mara 30, dakika ya 30 wananchi tutasimama kumpigia makofi Master Gamondi kwa kazi nzuri aliyoifanya msimu huu. Kazi nzuri kweli kweli. Jambo la tatu wananchi, ukiweza kutengeneza picha ya Gamondi ukaja nayo dakika 30 unasimama nayo. Ukiweza kumchora Master Gamondi, mchore, njoo na karatasi yako dakika 30 simama nayo. Ukiwa na bango umeliandaa kwa ajili ya kumpa ujumbe Master Gamondi, njoo nalo. Tengeneza nawapa tip kidogo. Tengeneza bango lako zuri, weka picha ya Gamondi, afu andika kiboko ya mai wetu. Hiyo pia inasui. Gamondi 72 kiboko ya mai wetu, beba inua dakika 30. Mpongeze Master. Mama tatu. Dongo ukiweza kupiga, piga dongo la kichampioni dakika ya 30. Simama. Pige makofi kwa dakika moja kumpongeza Master Gamondi. La tatu, tubebe ujumbe kuonyesha tunampongeza Master Gamondi kwa kazi nzuri aliyoifanya. Kwa hiyo mechi ya Dodoma Jiji ni Gamondi Day. Na siku hii pale uwanjani Young Africans kuna surprise tumewaandalia Dodoma Jiji. Hii mtakwenda kuiona uwanjani. Siku hii kuna surprise Young Africans tumewaandalia Dodoma Jiji, mtakwenda kuiona uwanjani. Siku inayofuatia ambayo itakuwa ni Alhamis tarehe 23 hii. Mabingwa tena wa nchi jamani. Tuko Dodoma. Na tarehe hii bunge pale linaendelea na shughuli zake pale. Sisi Young Africans sio kwamba tuna yani mkaona kama tunajidai, ndio mambo yanavyokuwa hivyo, yani ndio utaratibu umekuwa tu hivyo. Wizara yetu ya Sanaa, Utamaduni na Michezo chini ya Mheshimiwa Waziri Damas Ndumbaro ametupa mwaliko twende bungeni wakati hotuba ya wizara hii ikiwasilishwa pale. Rwanda ile waliibuka na maneno, njooni basi.
Zangu waandishi wa habari, 3 Yanga iko bungeni. Ma DJ kweli ambao mnawajua wanataka kuja kuwakonga nyoyo wananchi. Tutaanza kuwatajia mmoja mmoja. DJ fulani kutoka kituo fulani amekuwa kapata verified ya kibingwa, anakuja kuperform. DJ fulani anakuja kuperform. Na wasanii hawa na hawa na hawa wanakuja kuperform. Hapa leo kabla tujafunga, mtakuja kuisikia nyimbo ya msanii wetu wa Young Africans Mbogo MC. Nyimbo maalum ya ubingwa atakuja kuizindua hapa na tutaiperform hapa. Hiyo ni sample, nataka tuwaonyeshe. Leo hapa hapa mtakuja kusikia kionjo kimoja cha nyimbo za ubingwa ambazo Yanga tuko nazo. Top artist tuko nao pia. Baada ya hapo itapigwa game. Saa 10 mechi itaanza. Na Tabora kimsingi inabidi muwafahamishe Yanga tukienda kwenye sherehe hatutaki aibu pale. Tuende pale tucheze nao, eti alafu sisi tusherehekee ubingwa tufungwe. Hiyo biashara haipo hiyo. Hiyo biashara Yanga tuwezi kufanya. Sisi tutaanza sherehe saa 5, tutafurahi, tutacheza, ikifika saa 10 tunabadilika sura pale. Kama tunavyobadilikia EF. Yaani sisi tunakuwa ungwana ungwana saa 5 asubuhi tuna dance, tunaruka na ma DJ pale. Ikifika saa 10 ta sura zinabadilika. Tunaanza kuwa wakatili kama kawaida yetu. Tabora anashughulikiwa, alafu Yanga tunatangaza ubingwa wetu. Baada ya shughuli za mechi kumalizika, maana ya taratibu za mchezo, Yanga tukakabidhiwa ubingwa wetu, tukasherehekea na kila kitu. Niwaambie sasa mashabiki wanachama Young Africans, hapo taratibu za mchezo zikimalizika ndiyo kick off ya after party inaanza sasa. Party ya ubingwa kusherehekea inaanza. Hapo kuna orodha nyingine ya wasanii. Hapo DJ Ali B Master anakuja kuingia. Hapo anaingia hapo. Party inakuja kuanza ya ubingwa. Na hii party ndugu zanguni sio party eti party ya kurudi nyumbani, party ya kukesha. Hivi mnaelewa mkesha wa ubingwa wenyewe? Yaani tunakwenda kukesha nao, kombe letu tunakwenda kukesha nao. Kombe letu tunakwenda kukesha nalo. Hivyo mwana Yanga ukiondoka nyumbani Jumamosi, kama ni mkeo mwambie kabisa leo ni zamu ya Yanga. Kama ni mmeo mwambie leo ni zamu ya Yanga. Tarudi kesho. Kesho. Ubingwa, mechi na kesha. Na kesha na Yanga. Baada ya mkesha kupigwa mkubwa sana, tukaruka debe, tukaperform na wasanii wetu kila kitu. Siku ya tarehe 26, tarehe 26, kwa sababu mwali wetu tutakuwa tuko naye Benjamin Mkapa. Mwali wetu tutakuwa bado tuko naye maeneo yale. Tutatoka na ubingwa wetu sasa tarehe 26 kuja nao hapa makao makuu ya klabu ya Young Africans. Hili sio tu paredi la ubingwa, ni paredi la kumleta mwali wetu nyumbani. Kumleta mwali wetu nyumbani, kuleta kombe letu home. Hapa home of champion. Tulete pale kombe letu liingie likae. Kombe la 30 liingie pale. Kwa hiyo paredi la ubingwa mwaka huu litaanzia Benjamin Mkapa asubuhi ya tarehe 26. Tutatoka pale, tutawatangazia njia. Njia tunatoka pale tunakwenda pap Wasibu, pap Mtoni, pap Temeke mwisho, pap Mwembe Yanga, pap Vetenari, Tazara, Buguruni. Huku mjini mnafahamu njia, haina haja ya maelekezo, taratibu ni ule ule. Na safari hatupiti, tutakaa kidogo. Mara nyingi huwa tunapita, safari tutakaa kidogo. Tutarusha hivi. Umeliona hilo? Tutakaa kidogo eneo letu lile. Sasa kabla ya hiyo paredi kuanza tarehe 26 pale Benjamin Mkapa, asubuhi yake hiyo saa 2 kamili asubuhi, Patakuwa pana supu ya ubingwa. Supu ya kibingwa itapigwa pale tarehe 26 asubuhi saa 2, supu ya ubingwa. Hapa ninapozungumza na nyie ndugu zetu hawa wa Silver General Investment ambao wamesaini contract na Young Africans kwa ajili ya kutoa mkopo wa simu kwa wanachama na mashabiki wetu. Sasa hivi wameshaleta ng'ombe kama 8 hivi. Ng'ombe kama 8 hivi. Mwanachama mmoja wa Yanga kutoka Geita huko naye kanipigia akaniambia naongeza ng'ombe wengine watatu hapo. Tunaposema supu la ubingwa, supu kweli. Yaani tutakula tushibe, afu tuanze kutembea kichampioni mtaani tukileta kombe letu nyumbani. Kwa hiyo nikwambie mwana Yanga, utakuja, utaenjoy ball, utaenjoy mziki mzuri, utakesha, tutaruka party, alafu asubuhi unapiga supu safi ya ubingwa, tunaanza safari kuja makao makuu ya club kuleta ubingwa wetu nyumbani. Ni muhimu sana kwa kila mshabiki na mwanachama wa klabu yetu ya Young Africans akaelewa kwamba tarehe 25 ni tarehe ya kibingwa na inakuhusu wewe, haimuhusu mtu mwingine yoyote. Tarehe ya kibingwa na inakuhusu wewe. Uvae upendeze, jezi yako ya kichampioni zinauzwa makao makuu hapa. Uvae upendeze, uje tusherehekee. We mwanachama wa mkoani, uko Mwanza wapi, umekuwa ukisafiri kila Yanga inavyocheza kwenye mechi zake, hii usikose. Njoo sasa ujipongeze. Matawi yote ya Young Africans, mikoa yote, hii msikose. Mmepambana usiku na mchana, timu yenu hiyo mabingwa. Huu ndo wakati wa kufurahia, ndo wakati wa kujivunia furaha yetu, ndio wakati wa kufurahi. Kwa hiyo hii sio ya kukosa kwa mwana Yanga. Tarehe ya kibingwa, na wewe kama ni bingwa lazima uje Benjamin Mkapa. Tufurahi pamoja. Tufurahi pamoja. Yote tuliyoandaa haya ni kwa ajili yako wewe mwanachama na mshabiki wa Young Africans. Na ndio maana mzunguko engineer akasema wekeni buku ya kibingwa hapo. Machampioni walipe buku tuje tufurahi. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwakaribisha sana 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 mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans kwenye sherehe za kibingwa Benjamin Mkapa. Niwakaribishe sana kwenye mkesha wa kibingwa siku ya tarehe 25. Niwakaribishe sana kwenye supu ya ubingwa tarehe 26. Niwakaribishe sana sana kwenye paredi ya kichampioni tarehe 26, tukitoa kombe letu kule uwanjani tukilileta hapa makao makuu ya klabu. Hiyo ndiyo ratiba nzima ambayo iliwekwa kwenye faili hili. Hii faili mnaliona, ratiba yake ndio hiyo. Kabla sijamleta ndugu yangu Mbogo MC kuja kutuonyesha flavor, na huyu ndio atatupa kauli mbiu ya siku hii ya kibingwa. Kama kuna maswali ndugu zangu waandishi wa habari, nawakaribisha. Nawakaribisha kama kuna maswali. Karibu Alhaji.
Asante msemaji. Kwanza hongereni.
Njoo njoo bwana, swali lisikike. Njoo bwana Alhaji.
Halo, halo.
Kek.
Asante. Jambo la mwanzo na kupongezeni kwa ubingwa, lakini pia kwa paredi ambayo